Umma wa Kiislamu una mastaa. Kuna baadhi ya watu wanajitahidi kuangusha mastaa wetu, sawa sawa mastaa waliopita au mpaka mastaa ambao bado wako hai. Na umma ukikosa mastaa ni sababu ya kuweza kupoteza mwelekeo. Na mimi napenda kurudisha nyuma, Qur'ani kama Qur'ani ingeteremka bila kupatikana mtu wa kumuona, isingekuwa na miujiza mikubwa na wala isingekuwa inaathiri zaidi katika nyoyo. Lakini apatikane mtu kwanza, apate malezi ya kiungu, apate malezi bora, alafu baadaye Qur'ani ndio ishuke. Ikishuka huyu mtu, Qur'ani iwe inaonekana katika maisha yake, ambayo ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani tuione kwa mtu. Umma wa Kiislamu umepoteza kudwa, umepoteza star ambaye inawezekana akionekana maisha yake ni mfano kwa jamii ya Kiislamu. Na ndiyo maana umma ukawa ni hayara, umma fatat, ukawa unajitembelea bila dira, kwa sababu hauna mtu ambaye inawezekana ikawa ni sababu ya kuwafunga wao na Allah jalla fi'ala. Na mpaka mtu kuambua star huwa ana sifa tatu muhimu kubwa. Ingawa vyombo vya habari vimetutafutia mastaa wa uongo, mastaa walevi, wazinzi, alafu wakatunyoshea, wakatutolea kwenye magazeti yao, kwenye vyombo vya habari, wakatuambia hao ndio mastaa. Star kwenye Uislamu mpaka ana masharti matatu makubwa. Akitimiza masharti matatu anastahili kuitwa star. Awe na itikadi sahihi, ni lazima maneno yake yafikiane na matendo. Lakini jambo jingine la tatu ni mja ambaye anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada mbalimbali akitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamuni kwamba kuna mukhattatati al-aada, kuna mbinu za maadui kutuangushia wale watu wetu, mastaa wetu. Tuzungumzie mikakati ya maadui kuangusha mastaa. Qala Allahu ta'ala, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Wanachukua wale watu ambao walikuwa ni mastaa wanawaangusha chini. Ja'alu a'izzata ahliha adhilla, wanachukua vile vichwa ambavyo vinaweza kufanya muamsho watu wakaamka, wakaviangusha chini. Kwa jambo la mwanzo kuangusha eneo lolote kwenye harakati, tafuta wale watu ambao ni vichwa salama uviondoe. Na wenyewe wataalamu wanasema hivi, idha salaha ar-ra's laysa ala al-jismi ba's, kichwa kikiwa salama mwili hauna neno. Hali ya huzuni cha umma wa Kiislamu, wao wenyewe kwa wenyewe wakacheza pati zao kwa kuangusha mastaa wao. Akazungumza, sio jambo dogo. Chuoni wengi wanapata tabu. Ukimwona akatoka wapi alikotoka, amekuja Mwanza, hakuja na nyanya, hakuja na nazi, hakuja na chochote, amekuja na dini. Katika baadhi ya vitu ambavyo vinavyoonekana katika ulimwengu wa Kiislamu hawajui thamani ya wanawachuoni wao. Waislamu wanawachuoni wamesoma kwa gharama kubwa mno, wametupa familia zao, na mpaka kuna baadhi ya watoto wamekosa malezi kwa sababu baba alikuwa hayupo kwa ajili ya nyinyi Waislamu. Alafu kesho na kesho utakuta mtu mjinga mjinga tu, pumbavu hajui chochote, amtukana mwanachuoni. Faida ya mwanzo nzito ndani ya hutuba nzima hii, tuheshimu vichwa vyetu ambavyo vinakuwa viko juu. Hatuwezi kwenda bila kichwa ambacho kina ilmu na kina uwezo mkubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Malikul Mulk, yu'ti al-mulka man yasha wa yunzi'u 'anil mulki man yasha wa yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha biyadihi alkhair. Jambo la pili, tusije tukasahau tukacheza pati ya wasiokuwa Waislamu. Jambo la tatu la mwisho, tuwaonee huruma wanachuoni wetu. Hakuna kazi hatarishi kama kusimama hapa. Kazi zote zina usalama duniani, kila zinavyoambiwa ni ngumu. Hii kazi ngumu sana, ngumu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.